So kukuja kufika hapa kwenda kutairiwa katika kimila cha Watiriki, already nilikuwa expert ya form 2 tena nikapatana na mama
Mm.
ambaye alikuwa ameoleka, amezaa mtoto ako kama 7 years, ndoa yake imeharibika, tukaoana na yeye. Lakini boma letu lilikuwa la Kiislamu, all my cousins mpaka wa leo tuko na masheikh kwa boma letu.
Mm. Mm. Mm.
Kijana yangu ako na nuru hapa. Nuru ni ile alama inakuanga hapa kwa barabara, watu wananisimamisha wananiambia ule ni mama, wewe ni mtoto wa shule. Nilikuja kuanza kupata vitu vya uchawi uchawi hivi kwa nyumba yangu. Naenda kwa kitanda unakuta pembe imefungwa, imeandikwa jina lako.
Mm.
Bibi yake anakujanga kwangu, nampa dawa za ku maintain huyo kijana yako, ampende na ampende na ndio hiyo sasa, ampende na asiwahi ona ni mzee.
Mhm. Kwa hivyo alikuwa mchawi. Mhm.
Macho yangu ikafunguka, nikaona sasa huyu ni mama. Sasa tu, watu wanasemanga mtu hawezi kuniroga, nakwambia utarogwa.
Mm. Mm.
Watu wanaroga wengine na kufunga. Mimi hao watu naona vijana wamechukuliwa na wamama. Ninakumbukaga story yangu kila wakati ninakuja ninakuta boma langu ni madawa, nyumba ni madawa, hata zingine zimewekwa kwa machupa, zingine zimewekwa sijui kwa nyungu pale nyuma.
Mm.
Yule mama anafanya vituko. Number one, analala mpaka na marafiki zao mlimani.
Mm.
Baba nyumbani akawa mwenda wazimu, amefariki, amezikwa na Waislamu.
Mm. Mhm.
Yeye alikuwa Muislamu, wakati mimi nilitoka, yeye alibaki. Kwa boma letu hakuna mtu alikuwa amesimamisha ndoa. Nilianzisha kanisa tatu akifunga.
Mm. Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima, and on my testimony, or rather my story today, is a man of God. This man of God was once a Muslim. He is now a Christian, and he has a very, very, very detailed life history of which I'm going to let him introduce himself. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru Mungu kwa uaminifu wake, ni Mungu mzuri.
Mm. Mm-hmm.
Nashukuru kwa siku ya leo. Ninaitwa Apostle Ben Favor Lihove.
Mm-hmm. Lee.
Ni Lihove, ninahubiri church ya PAG hapo mahali panaitwa Dandora Sharp Corner, Dandora Phase 5.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mimi ni natoka Western, mahali kunaitwa Banja, Vihiga huko sehemu za Tirikiland.
Mm-hmm.
Huko ndio nimezaliwa kwa family ya watoto 9. I'm the second last born huko.
Mm-hmm.
That is where I come from. Alafu jambo lingine ni kwamba nimelelewa kwa familia ambayo ilikuwa na problems kidogo. Background yao si mzuri, ni background hatari, inaweza kufanya mtu afurahi ama akasirike depending na vile ameinuka pale nyumbani.
Mm. Mm.
So mimi nimezaliwa kwa familia ambayo my grandmother, my grandfather, my dad, all of them were Muslims. Kwa hivyo tumezaliwa kwa familia ya Kiislamu, tumelelewa kwa familia ya Kiislamu mpaka wakati nimekuja nikafika 17 years ndio niliamua kuchange.
Mm. Mm.
Lakini before that na ujue kwamba mimi nimezaliwa kwa ukoo ya Watiriki.
Mm.
Like now kuna culture inaendelea huko Tirikiland, very tough one. So Watiriki ni watu ambao wako na madhabahu yao, wako na kimila chao, wako na tamaduni zao ambazo ni very tough. So nimetoka kwa background ya foundation ya Waislamu, still niko kwa foundation na background ya Watiriki, and that is a man ambaye inatakana pia akuja atumikie Mungu.
Mhm.
So kwa hiyo background, number one, ujue kwetu tulizaliwa watoto 9. Out of the 9 children, mimi peke yake ndio nimesoma mpaka form 4.
Mm.
Wale wengine wote wali drop form 2. Hakuna yule alishuka chini ya form 2, wote walifika form 2. First born mpaka wale wengine wote, mimi peke yake ndio nimefika form 4. Na my dad was a truck driver. Alikuwa anafika, mtoto wetu mmoja akifika form 2, mzee anapata accident.
Mm.
Hiyo shule inaisha.
Mm.
Second born mzee akiwa fika form 2, father akapata tena accident. Masomo ikaisha.
Mhm.
Third born, fourth born wote kufika kwangu nikiwa form 2, mzee aliwacha tu kazi.
Mm.
So nikasimamisha masomo kidogo for some good time.
Alafu ndio nikarudi baadaye kuendelea sasa kuendelea huko day school. So the problem ilikuwa ni kwamba na hiyo foundation ambayo nimezaliwa ndani kama ya Kiislamu, nikiwa form 2 maisha yangu tena ikapata turn around ingine ambaye ni mbaya. Maana nikiwa form 2 kwa boma letu hakukuwa na mtu wa kuguide watu sana, kwa sababu foundation yetu ya Watiriki, tulipotahiriwa, ukitahiriwa kama Mtiriki inakumaanisha kwamba already umeshakuwa mtu mzima. Wewe ni mwanaume, wewe ni mtu mzima, ukae maisha yako. Na wakati tulikuwa msikitini tulikuwa tumefundishwa kwamba haufai kuinteract na mambo ya wamama sana. So wakati tulienda kwa kitamaduni ya Kitiriki, tunapoenda kutahiriwa, baada ya kutahiriwa tradition inasema kwamba ukae kando na let's say na wazazi, unajengewa kanyumba kako, unakaa pale kando. Alafu kuna hizo tradition zinakufunza kwamba ukienda shule ustahili kupigwa na mtu. Kwanza especially ati unafundishwa na mwanamke madam hapo, akikuguza ni kinyume cha sheria. So ikawa inafanya kichwa yako unakuwa mkaidi, huwezi kusoma, huwezi kufanya nini. Such like things ndio nililelewa ndani. So from there nikaendelea kusoma na but katikati ya struggles tu in primary school class 7 hapo after kutahiriwa kwenda class 8 kwenda form 1 form 2. By that time in tradition ya Kitiriki unapotahiriwa unafundishwa kukunywa pombe, sana sana busaa. Unafundishwa kunywa pombe. Familia ambayo nimezaliwa ndani, kando na kwamba ni familia ya Kiislamu, jambo lingine ambalo lilikuwa linafanyika, hiyo familia ilikuwa inapika pombe, chang'aa, busaa, kangara na inapanda bangi. Tena inauza bangi. So mimi nilianza kuvuta bangi nikiwa class 2. Navuta bangi, nakunywa pombe, navuta sigara na bado ninasoma. So hiyo ndio foundation ambayo nilikuwa nimelelewa ndani. So kukuja kufika hapo kwenda kutahiriwa katika kimila cha Watiriki, already nilikuwa expert ya bangi, nilikuwa najua bangi inafanya nini, nilikuwa expert ya pombe, najua pombe inakunywa namna gani. And then from there nimekuja nimeingia secondary school. Nilifanya vizuri, nilijaribu class 8 nikafanya vizuri. Kwenda secondary school ndio pale after nikiwa form 2 masomo yangu ikakatika wakati mzee aliwacha kazi. So alipoacha kazi nikasimama kidogo, maisha yangu ikachafuka hapo. Kurudi form 2 tena nikapatana na mama ambaye alikuwa ameoleka, amezaa mtoto, ako kama 7 years, ndoa yake imeharibika, tukaoana na yeye kama mimi ni mwana.
Alikuwa amekaa kwa ndoa 7 years.
Alikuwa amekaa kwa ndoa more than 7 years kwa sababu mtoto alikuwa 7 years.
Oh, okay.
So yeye alikuwa amekaa I think more than 7 years. So ndoa yake ikawa imevunjika. Tulipatana kwa kilabu. Tulipatana tukiona my cousin kwa kilabu, na sasa hiyo ujue mimi ni mtu wa form 2. So tukapatana kwa kilabu hapo sokoni. That is how we began our relationship na yeye. Na tukaoana hivyo nikiwa mwanafunzi. Akazaa mtoto wa kwanza kijana ambaye ni Muislamu saa hizi. Na tukazaa mtoto mwingine kijana, na tukazaa mtoto mwingine ambaye ni msichana.
Watoto watatu.
Watoto watatu. So mtoto wa kwanza ni wa kwanza na wa pili nilizaa nikiwa shule.
Ulizaa ukiwa shule ama ulikuwa bado unasoma tu?
Kama nasoma secondary school.
Unaenda kwa huyo mama, unaenda shule.
Siendi shule kwa mama, anaishi kwetu.
What? Ulimuoa?
Anaishi kwa boma kwetu, amehamia kwetu.
So she was your wife?
She was a wife hapo kwa boma. So nilikuwa ninatoka ninaenda shule na muacha. Akawa na first born. Alafu akakuja akazaa second born. After form 4, immediately after form 4 tukazaa sasa mtoto mwingine tena msichana. Baada ya kuzaa huyo mtoto msichana, kidogo kidogo tu, by that time sikuwa nimeokoka bado, nilikuwa naenda msikiti kidogo hivyo hivyo. Unajua sikuwa a serious Muslim at that time, kwa sababu ukiwa Muislamu serious hatakikani ufanye vitu kama kukunywa pombe, kuvuta sigara, unahesabika kama wewe ni mkafiri. Lakini boma letu lilikuwa la Kiislamu, all my cousins mpaka wa leo tuko na masheikh kwa boma letu. Kijana yangu ako na nuru hapa. Nuru ni ile alama inakuanga hapa kwa uso. Hiyo ukiona mtu ako na alama ya black hapo ujue yeye ni mtu wa kuswali serious. Ameshika vile unasikia mtu anafunganga katoloni wapi kwa milima. So huyo ni mtu ameshika dini.
Mtoto wako.
First born wangu ule nilizaa nikiwa form 2.
Huyo I think aliingia kwa Uislamu kwa sababu bado ulikuwa kwa Muislamu that time.
Tunatoshana. Eh, aliingia hivyo na akaendelea Na akashika.
Na akashika.
Hata nimejaribu kumtoa huko saa hii, akatoka kidogo akarudi.
Na huyo bibi mama ya hakuwa Muislamu?
Sasa mama yao Hakukuwa Muislamu, lakini alipokuja naye pia alikuwa ametoka kwa foundation very very funny, maana kwake mama yake alikuwa ameoleka, hakuwahi oleka, alizaa first born ambaye ni yeye, tena akazaa na mtu mwingine pia, tena akazaa na mtu mwingine, na pia mama yake alikuwa anafanya kazi ya kilabu. So na huyu tukakuja tukapatana tena kwa kilabu nikiwa mwanafunzi. Niko mwanafunzi na saa hiyo ninakunywa kwa sababu ni kitu nimelelewa nacho kutoka pale chini. So tunapokuja kupatana ndio hiyo tumekuja tumezaa watoto watatu, lakini nikakuja kugundua haikuwa bure. Kuna vitu fulani, madhabahu fulani iliyofanyika kwa life yangu. Kwa maana hata wakati wazazi wangu walikuwa wanataka kumfukuza, mimi nilikuwa against. Nilikuwa nashika mpaka panga nawaletea shida. My sisters waliitana wote kwa hiyo boma, wakasema wamfukuze, ikawa ngumu, hawawezi wakamfukuza. Maana nilikuwa ninawafurusha na panga kwa ile boma, nawaambia huyo ni mke wangu. Hata kwa barabara watu wananisimamisha, wananiambia ule ni mama, wewe ni mtoto wa shule. Sijui serikali ilikuanga wapi wakati huo. Siku hizi ukichukua mtoto mdogo hivi wa shule ule watasema ni child abuse, unashikwa. Lakini saa hiyo mimi nikaa naye hapo, akapata mimba, akazaa, akaendelea hivyo. So baadaye ndio nilikuja kuanza kupata vitu vya kiuchawi uchawi hivi kwa nyumba yangu. Naenda kwa kitanda unakuta pembe imefungwa, imeandikwa jina lako. Asubuhi unaamka unakuta mayai zimewekwa kwa mlango hapo nje. Wakati mwingine unakanyaga chini hivi inapasuka, kuna pasuka kwa nyumba, maana ni zile nyumba ni za matope zile nyumbani. Unakanyaga chini hivi unakuta kuna pasuka, kunaingia chini. Ukifungua hiyo mchanga unakuta kuna mayai, kuna madawa na vitu kama zile. Lakini pia yeye alikuwa anajisifu. And then kuna jamaa alikuwa ng'ambo ya kwetu, alikuwa ni mganga. So akakuja akaambia mama yangu siku moja, waambie kijana yako asikule chakula kwa nyumba. Sasa mama akamuuliza ni kwa nini? Kamwambia bibi yake anakujanga kwangu, nampa dawa za ku maintain huyo kijana yako. Ampende Ampende na ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo alikuwa mchawi.
Ampende na asiwahi ona ni mzee. So na sasa hiyo nimemaliza form 4. Sasa mama alipokuja kuniambia, nikatafuta yule mzee. Mzee akaniambia nimekataa kumpatia dawa ingine, nimekuwa nikimpa zingine, lakini hii amesema nimpatie dawa ambayo itakufanya umuinamiange siku zote. Yaani yeye akuwe ni kama bwana yako au wewe unamuinamia. Sasa aliponiambia hapo ndio sasa nilianza kufunguka akili, nikafunguka macho kidogo. Lakini baadaye sasa nikaamua hapana, hii haiwezi kuendelea hivyo. Nikaamua nitatafuta njia ya kujitoa. So nikaanza kuhama nyumbani. Nikahama nyumbani nikakuja Nairobi. Kuhamia mjini Nairobi ni kama ile madawa ilikuwa na nguvu. Ninakuja na hata nilikuwa napata kibarua, nikipata kitu kidogo Saturday nafunga hiyo kazi na wachana nayo. Nakimbia narudi nyumbani naenda nakaa na yeye pale. Hivyo nikikaa kidogo mtu ananitia kazi. Nikikuja Nairobi nikipata tu pesa ya kwanza hivi ninakimbia ninarudi kwa ile boma. So hao watoto wakaendelea kugrow kidogo. Baadaye rafiki yangu mmoja akaniambia hapana. Nikapata shida ndio nikutane na huyo rafiki. Problem ikawa nikilala ninanyongwa mpaka nasikia nimekufa. Yaani nasikia kama nakufa kabisa. Yaani hewa inapotea mwili mzima, ninakauka. Na nikishtuka napiga duru mpaka yani boma mzima, nyumba yangu ilikuwa juu kidogo ya mama chini. Mpaka mama anaamka kama amelala. Saa 8 za usiku nasikia nimepiga duru nimeamka. Ninasikia mtu ananinyonga, lakini huyo mtu mwenyewe anajificha sura, lakini ninaona ni sura ya mwanamke, lakini simuoni. So ikawa inaendelea hivyo, inaendelea hivyo. Ndio rafiki moja akanipata, akaniambia mama yako amenieleza ile shida unapitia. Unapiga manduru usiku, unateseka, ni kitu gani kinafanyika? Akaniambia anataka kunipeleka mahali. Akanipeleka mahali nikaombewa, hakuna. Wakanitoa hapo wakanipeleka kwa waganga ili uweze kusaidika. Nikaenda kwa yule mganga kwanza, mahali madam alikuwa anaenda, nikaanza kuenda hapo. Akanipa dawa ya kukunywa, dawa ya kuoga nayo, ingine unachoma kwa jiko kwa nyumba usiku. Wapi? Hiyo vitu yote nilifanya, hakuna kitu kilifanyika. Nikatoka hapo nikaletewa dawa ingine kutoka, nikatuma Malindi, nikakuja na dawa kutoka huko.
Ya kuoga, ya kukunywa na kufanya vitu vyote, hakuna kitu kiliwahi fanyika. Lakini siku ile nilikuwa nimekaa kwa nyumba asubuhi, nikaona mayai asubuhi kama naamka, nikaona mayai matatu hapo nje kwa mlango. Nikauliza, nikamwambia atoke, akasema yeye hawezi kutoka. Hiyo mayai nikaenda nikaiokota, nikaenda nikapasua, nikapasua, nikatupa kwa choo. Hapo wakati nilitupa kwa choo ndio niliona kama kitu kimevaa nini, kuna kitu kimeniondoka yani. Yani nikasikia, unaona kama mtu alikuwa amechanganyikiwa, lakini baadaye unasikia ni kama Umerudishiwa fahamu.
Umerudisha fahamu.
Nikamwambia, "Nasikia kama mwili yangu imefunguka." Akaniambia, "Ah, hiyo ni mambo yako." Nikarudi.
Your wife sasa.
Nikarudi tu nikakaa. Baadaye tena nikatoka nikarudi mjini Nairobi. Kurudi Nairobi nikapelekwa na jamaa mwingine kwa pasta mwingine Mkamba. Akaanza kuniambia, akanitabiria, ananiambia, "Oh, ninaona kuna mwanamke mama amekufunga." Sasa akili yangu hata haikuanga kwa huyo, ninapiga hesabu huko kwetu nyumbani nione wale wamama wako hapo ambaye kunaweza kuwa na mama anaweza kuwa amenifunga.
Wewe akili yako inakwambia huyo ni mke.
Sasa ile na mimi naona ni wife. Akapiga hesabu, akaniombea, akaniambia kuna mama uliwahi lala na yeye mkafanya naye mapenzi na huyo mama amekufunga. Nikamwambia hapana, mimi ule mtu niko naye ni mke. Akaniombea, aliponiombea nikakuja nyumbani, ndio nilikanyaga kwa nyumba chini kama nimekaa hivi, nikasikia chini kumepasuka. Kuinama hapo chini, nikafungua hivi, nikatoa hapo pembe. Pembe iko na imefungwa kitambaa ya red na imeandikwa jina yangu. Wakati nilichukua nikamuuliza hii ni nini, akaniambia hiyo ni mambo yako. Nikatoka nayo nje, nikaonyesha mama, nikaenda pale nikaichoma. Nikaenda kwa kitanda tu vile mtu anatembea kwa nyumba, nikaenda kwa kitanda kuinua kitanda hivi nikakuta tena ingine kama hiyo tena iko hapo. Nikatoa. Wakati nilitoa nikakuja tukakutana na yeye nje. Sasa ndio niliona ni mama. Vile siku zingine nilikuwa naona kamdemu fulani, kamrembo fulani. Sasa siku hiyo ndio nikaona Macho yangu ikafunguka.
Macho ikafunguka.
Nikaona sasa huyu ni mama. Sasa tukaanza battle ya kupigania hapo. Lakini bado hata wakati ambapo tunaanza hiyo battle, bado niko na ile problem ya kunyongwa. Nikatoka nyumbani, maana nimeshaingia kwa church kidogo. Baada ya kuokoka, ukumbuke kofia yangu ya Kiislamu iko kwa hiyo nyumba, kanzu yangu iko hapo, Qur'ani yangu iko hapo, ingine ya Kiswahili nilipeana, ya Kizungu niko nayo mpaka leo. Bado iko hapo, huwa ninafanya some reference na Bible kidogo. So ile nikatoka nikaenda kwa pastor mwingine kule sehemu za Kitale. Nikaenda kulala kwake anisaidie. Nikiwa huko nikanyongwa tena usiku. Mpaka nikatoka kwa kitanda nikaanguka chini. Wakanishikilia karibu nife. Nikaambia pastor, kuna mtu ameninyonga, ananinyonganga ni mwanamke, lakini sijai muona. Ndio ule mchungaji akaniombea. Tukakaa sana akaniombea, nikakaa hapo kama 2 to 3 days. Aliponiombea akaniambia ukienda nyumbani kuna kitu Mungu atafanya. Kabla niende the following day, hiyo usiku ndio sasa nililala nikaota na nikaona mtu amenikalia kwa kifua na ananinyonga. Saa hiyo kuangalia nikaona ametoa ile buibui alikuwa anafunika uso. Nikaona ni mwanamke. Kuangalia ile uso nikaona ni ule mama. Huyo mama niko naye sasa. Ndio nikamuona kwa hiyo kunyonga, yeye ndio ananyonga. Nikaamuka kama napiga duru, ndio nikauliza, nikaambia yule pastor kwamba yule mtu huwa ananinyonga. Leo hii sasa nimeona sura yake.
Umeona sura yake.
Akaniambia ni nani? Nikamwambia ni yule mama tunaishi na yeye. Na akaanza kuniambia unajua, kuna watu mnaweza kuwa unakaa na wao na wanakusumbua. Unajua yule pastor ambaye yule Mkamba alikuwa ameniambia yule mama si mtu, amejichanganya na mambo mengi na madhabahu ya kiuchawi mpaka amekaa ni kama yeye akimuona anaona ni kama ni nyoka fulani ambayo ninaishi nayo. Na ujue madhabahu ni hatari. Mimi nimetoka kwa madhabahu ya Watiriki. Nilipotahiriwa nimepuliziwa pombe kwa kichwa na maziwa na nikapewa wimbo kwamba mimi ndio nitakuwa ninaimba wakati watu wanaenda kutahiriwa. Sasa hiyo ndio itakuwa kazi yangu. Sasa unaona already nimeshawekewa madhabahu ya Kitiriki. Wewe kazi yako ni kuimba, sasa ile watu wanaenda kutahiriwa ni kumaanisha huwezi soma. Alafu in the process nimekuja nimepatana na huyo mama kwa kilabu.
Hiyo mama. Ameharibu masomo yako.
Mimi nikidhani Nimepata msichana, kumbe kuna kitu imefanyika. Na unajua wakati tulipatana kwa kilabu mara ya kwanza, aliponisalamia hivi kwa mkono, nilisikia ni kama kitu imeingia kwa mkono yangu. Yaani unaona ukishika stima unasikia kama shock. Nikasikia shock. But sasa wakati huo sikuwa ninajua, mimi ninapiga bismillahi zangu za Kiislamu pale, mimi sijui kama kuna kitu fulani kinafanyika ama kinaendelea. So kile nilifanya ni baadaye ndio nilianza kureflect nyuma kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa shida ikawa huyu mama nataka kupambana na hii vita, sasa niondokee ili maisha yangu iendelee. Number one, ni mtu ananishinda na miaka 15. Number two, tumezaa na yeye watoto. Shida sasa hata si miaka wala watoto. Shida ni kwamba amenizungukia mpaka kwa waganga, hivi vitu vyote vinafanyika anafanya kwa maisha yangu, na tayari ameshaambia mganga ampe dawa ya mwisho ya kunifanya niwe mjinga, yani namuinamia kila siku. Na pengine mganga angempatia hiyo, ningekaa pale niangushange mate, maana unajua kukuwa mjinga ni kusema kwamba unakuwa puppet tu hapo, unaangusha mate, umekaa pale. So singekuwa na msaada. Problem ikakuja hapo. Tukapeleka watoto shule. Saa hiyo mimi nimemaliza form 4, nimejaribu maisha nje imekataa, tumepeleka watoto wetu shule. Mtoto wangu mkubwa akiwa class 6 ndio nilianza kuingia sasa kwa mambo ya Mungu seriously baada ya kuombewa.
Mtoto mkubwa.
Sasa amefika class 6, nikaingia kwa mambo ya Mungu seriously, nimeanza kuomba, nimefundishwa kufunga, maana wakati nilikuwa kwa msikiti nilikuwa mtu nimejua mambo ya kufunga. So hapa ilikuwa sasa ni kuweka msingi ya Biblia na kufunga na kuomba. Madhabahu ni kitu kibaya. Na wacha nikwambie kwamba kuna watu kumbe ukiwa na madhabahu fulani, watu wenye wako na madhabahu aina kama hiyo ndio watakuwa wanakuja njia yako. Ama kukiwa na shida fulani kwa maisha yako, utakuwa unakutananga na watu ambao pia wako na shida. Ni kama magnet. Unakuta magnet ukiweka kwa meza ama ukipitisha mahali kuna vyuma, zile vyuma zinaangukia hiyo magnet, inashika. So unakuta kwa sababu nilikuwa na msingi, nimetoka kwa Waislamu, nimelelewa na msingi ya Watiriki, mambo ya kitamaduni, mnatahiriwa, mnavaa ngozi, mnaishi msituni. Mimi nilikaa msituni 45 days. Kama nimevaa kikapu kwa kichwa, ninatembea natembea na ngozi, nimejipaka matope, tunaishi msituni huko, hata mtu hawezi kujua, mtu hawezi kujua wewe ni nani, wala hata wazazi wako ukisimamishwa hapa hawawezi kujua kwamba huyu ni mtoto wangu. Nyote mmevaa ngozi, nyote mmevaa vikapu. Hiyo ndio madhabahu nimelelewa hapo, na hiyo madhabahu nimefundishwa, wewe ni mwanaume basi umetahiriwa, number one, usisikize mausia yoyote mwanamke ati anakuambia, anakufundisha. So hiyo madhabahu ilikuwa ya kwamba huwezi soma. Sasa ndio nimekuja nimepatana na huyu, imenivuta, tumekuja tumepatana. Madhabahu ya kimila imepatana na madhabahu ya mtu mwingine one. Yeye alizaliwa na mama ambaye hakuwa ameolewa, wamezaliwa watoto watatu, kila mtoto na baba yake. Na yeye pia alizaliwa, mama yake alipatana na mtu kwa kilabu. Yeye tena tumekuja tumepatana kwa kilabu.
Kilabu.
Uzuri mama yake alipata mtu ambaye ni mtu mzima, yeye amepata mtoto ambaye ako kwa kilabu, hana kitambulisho, anasoma kwa form 2. Tumepatana sasa, hiyo barabara ndio tunaenda sasa. Nimeanza kuingia seriously kwa mambo ya Mungu. Nimeanza at least hata nimejifundisha huyo pastor wakati niliokoka kutoka kwa, nikaacha mambo ya dini ya Kiislamu. Huyo mchungaji alinikamata akaniweka chini for 3 years, akanifunza mambo ya Mungu, akanifunza kudeal na madhabahu, kuvunja madhabahu haya, kuvunja madhabahu haya. Na ndio unaona hii vitu vikaanza kujidhihirisha, nikaanza kuona mayai, nikaanza kuona pembe zimewekwa. Kumbe hii vitu naonanga kwa movie wa Nigeria, wanaweza chimba chini watoe kitu hivi. Si drama. Hii vitu inafanyika, mimi ni witness. Nimeiona kwa macho, nimeiona ikifanyika kwa maisha yangu. Watu wanasemanga mtu hawezi kuniroga, nakwambia utarogwa. Watu wanaroga wengine na kufunga. Mimi hao watu naona vijana wamechukuliwa na wamama. Ninakumbukanga story yangu, ninasema si bure, hawa takana niwaombee wafunguke macho, kama ni nyoka waliwekewa, waipate haraka ikatike, wafunguke macho, waachane na huyu mama. Maana mi naamini Mungu alipoumba mwanadamu aliumba Adamu kwanza, alafu ndio Eve akakuja baadaye. Kwa hivyo wewe ukioa mtu mzee kwako inamaanisha kwamba hujapatana na Eve wako, maana mke wako tunasema kibibilia ni ubavu wako, endekana awe ametoka kwa ubavu wako. Kwa hivyo kama mwanaume wako anakushinda, Watu wengi wanasema love is blind. Ni uongo, wewe ndio blind. Unaona kama mimi ndio nilikuwa blind. Wakati walinisalamia nikaenda blind. Love has never been blind, it is people who are blind. Na kuna kitu inakufanya unakuwa blind. Hiyo njia unachukua ni kitu inafanya. So kijana wangu akiwa class 6, kwanza akiwa class 4, mama akaanza kumpeleka hivi, mimi nashangaa, akamchukua akampatia mtu, akaanza kumfundisha kupeleka bodaboda, pikipiki.
Now the wife.
Huyo mama. Sasa huyo kijana yetu mkubwa tulizaa nikiwa form 2, akampatia mtu huko ushago aanze kumfundisha, na mimi sijui.
amfunze boda
Tukifika class 6, kijana ni expert wa pikipiki, anabeba mpaka watu watatu. Wanatembea na wao. Sasa mimi nilikuwa napigiwa simu na watu, vijana wako wameacha shule, kijana wako ameacha. Nikikuja kwa nyumba, hawa watoto wengine wawili wadogo wametrainiwa, wasiwahi niambia kitu. Lakini mtu mmoja akanipigia akaniambia amekutana na kijana kutoka kwetu mpaka mahali kijana walimkuta ilikuwa kitu kama 20 kilometers. Ako na pikipiki na hana uniform, anapeleka watu kwa soko. So huyo mtu aliponiambia, nilipokuja kwa boma nikauliza mama yangu, akaniambia sitaki, kwa maana ule mama alinitishia nikikwambia wakati utatoka atadili na mimi. So hata yeye amekuja kwa boma amenyamazisha kila mtu, amenyamazisha mama yangu, amenyamazisha mimi, sasa ametake charge ya kucontrol wale watoto. Sasa huyo kijana akaanza, kumbe kijana tena ameingia ile madhabahu yetu. Anavuta bangi, anakunywa pombe, ako class 6. Saa hiyo ameingia bodaboda. Kijana akaendelea hivyo, akakuja akashikwa kama wameenda wameibia mtu, mara wako na bangi, akaenda approved kule Shigusa, akasoma 3 years. Alipomaliza nikatoa yeye nikapeleka secondary school. Akifika form 2 nilipigiwa simu na mwalimu, mama yake amemwendea, akaenda akamchukua shuleni, akasema wapatie mtoto kila kitu, mambo ya masomo haiwezi kuendelea, anaenda kufanya kazi kupeleka bodaboda na kujifundisha sijui kufanya plumbing sijui vitu gani. Nilipigiwa na deputy wa secondary school, boarding school, kwamba huyu ni mke wako. Nikamuuliza ni nani, akanieleza, maana deputy alikuwa ananijua. Nilipomwambia ni mke wangu akakataa, kwa sababu akimwangalia na niangalie anaona ni mama yangu. Akaniambia hapana, ni mama yako amekuja kuchukua mtoto kutoka shule na anamwachisha shule. So wakakataa. Walipokataa, aliwacha vitabu, akawacha mattress, akawacha kila kitu shule, akabebana na mtoto wake kwa pikipiki. Kijana akaenda kufanya kazi ya bodaboda. Number 2, kijana anapofanya kazi ya bodaboda akaanza kuwa mwizi, anaibia watu pikipiki, anaiba vitu vya watu, akashikwa. Nataka hata siku moja nibembeleze yeye akuje hapa aambie watu ile maisha yake vile imempeleka. Akakuja akashikwa tena. Sasa baada ya hapo akachukua kitambulisho, amekuja akashikwa, akafungwa 3 years. Shikusa huko, alikuwa Shikusa approved. Saizi akarudi Shikusa kama mfungwa. Akiwa hapo nikasema hii maisha haitaendelea hivi, lazima nivunje hii kamba. Ndio nikaingia maombi ya kuachana na yule mama. Kutangaza afadhali hii ipasuke, nianze maisha yangu. Maana kila wakati ninakuja ninakuta boma langu ni madawa, nyumba ni madawa, hata zingine zimewekwa kwa machupa, zingine zimewekwa sijui kwa nyungu pale. Mimi nikaona hii tabu imeingia kwangu. Nikatoka pale nikaamua kwenda kujificha, kuomba na kutafuta Mungu. Na saa hiyo nikakimbia nikaenda kwa Bible College. Nikiwa Bible School nasoma ili knowledge yangu iendelee. Kule nyuma yule mama anafanya vituko. Number 1, analala mpaka na marafiki zangu ambao si vijana. Sasa wazee, wale wazee wakubwa kwangu. Sasa ametapata lika yake. Unakuta analala mpaka si ati ile ya kuambia na watu, message inakuja kwa simu. Zile message, unajua kuna message ambayo ukisoma inakuonyesha hawa watu wanafanya urafiki. Lakini kuna message ile inakuonyesha hawa watu wako beyond urafiki. Wamefanya vitu, maana wana discuss matters after sex, what, hizo vitu zote. Nikasema sasa hapa kama nimerogwa siwezi kurogwa mpaka ipite hapo. Sasa hapa lazima nitamenyana na hii kitu. Nikaanza kuomba. Nikaita marafiki zangu tukashikana wahubiri na mpaka ule alikuwa wa Ukambani ananiombea, yule alikuwa kwa skimu ananiombea, na wale wengine tukashikana tukaomba sana. Tulipoomba yule mama akaamua anataka kuondoka.
Maombi ikafanya kazi.
Anataka kuondoka. Na kwanza nilipopata ule mchungaji wa skimu na ule mchungaji wa Ukambani, waliniambia Ben hautatoboa.
Kuna kitu kinaitwa madhabahu. Kabla uvunje madhabahu ya kwenyu nyumbani, kwa sababu kwetu nyumbani baba yangu alikuwa na mali, alikuwa na mang'ombe na nini, lakini aliwahi lete mganga tena kwa boma. Wakaenda pale kwa boma mahali ng'ombe zinafugwa, kukachimbiwa vitu huko. Kutoka siku hiyo kwetu hakukuwahi kukua ng'ombe tena. Ng'ombe zilianza kukufa, hii inakufa, hii inakufa. Mzee alikuwa na ng'ombe kama 17, zote zilikufa zikaisha. Na mimi nataka kuambia watu kwamba uganga inafanya kazi, inaweza kukubomoa ikuweke chini. Kuna kitu watu wanakuja tu kwa boma, anasema tunatengeneza boma, inamaliza. Sasa hiyo ndio maisha ilikuwa pale kwetu nyumbani, ng'ombe zile zikaisha. Baada ya hii ndio tukuje tuwachane na huyu mama. Kuna kitu kimoja kilifanyika kibaya. Kama niko mlimani, nilikuja hapa Nairobi, nikashukana na wachungaji, nikawaambia hii ndio wakati kamba inataka ikatike kwa maisha yangu. Tukaenda mlimani kuomba. Tukiwa huko siku ya tatu nikapigiwa simu. Baba yangu nyumbani amekuwa mwenda wazimu. Just from nowhere.
What?
Kichwa imeruka.
After umeenda milima.
Kama niko mlimani, baba nyumbani akawa mwenda wazimu. Mzee Musa Yusuf, kichwa imeenda.
Yeye ndiye alikuwa sheikh?
Yeye hakuwa shekhe, lakini baba yake alikuwa shekhe. Lakini yeye ni ako msikitini tu, kichwa imeruka. Tukapigia shekhe ambaye ni my cousin, ni shekhe kule nyumbani, akakimbia kwa boma kwa sababu hakuna mtu wa kumsaidia. Mzee akavua nguo zote, akabaki uchi, akabomoa milango ya nyumba, akavunja kila kitu, wakashika wakafunga na kamba. Kuna mzee mmoja hapo nyumbani alikuwa anaitwa Hassan marehemu, Mungu alaze roho yake. Mzee yule ndio walishikana, hata aliumiza ule mzee mkono, na huyu cousin yangu baba yangu alimvunja mkono kwa sababu ya ile wenda wazimu. Wakashika yeye wakapeleka hospitali, wakapima kila kitu, Hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Nikapigiwa simu, hii mambo imeenda too much. Mama ndio ako kwa boma, na nikipiga simu ninasikia mzee ana shout boma mzima, anapiga makelele. Nikafunga hapa, nikaomba.
Na alikuwa bado ni Muislamu?
Alikuwa Muislamu. Hata wakati alikuwa amefariki 2015, wakati amefariki, amezikwa na Waislamu. Yeye alikuwa Muislamu. Wakati mimi nilitoka, yeye alibaki. Kijana yangu huyu alikatoka kidogo tena, huyu mkubwa tena akarudi, amebaki. Saizi ako huko anaendelea. So mzee akawa mwenda wazimu totally, wakapeleka mahospitali zote ikashindikana, wakasema hawaoni shida, akili zake hazina shida, ikawa kwamba ile inakaa ni mashetani. Lakini wakati tulikuwa kwa mlima, nilipoambiwa hiyo kitu, mzee alikuwa ametoka kwa sister yake kwa matanga ya Kiislamu tena. Na akiwa kwa hiyo matanga walikuwa wanazika my cousin ambaye ni msichana. Mzee ndio alisimamia hiyo matanga kwa sababu mume wa sister yake ambaye alikuwa sheikh, ni marehemu, alikufa. So hakukuwa na mwanaume wa kusimamia hiyo matanga. Unajua kwa Kiislamu wanawake hawahusiki kwa mambo mengi, wanakaa kule nyuma.
Yeah.
So baba yangu ndio alisimama. Lakini akiwa kwa hiyo matanga usiku baada ya kuzika, aliamuka kwa nyumba kama watu wamelala, akachukua taa akaanza kutembea nje usiku kwa giza. Wakamuona saa 8 usiku katikati ya mahindi huko ndani anatembea na taa usiku. Wakamfuata, wakamrudisha. Kutoka saa hiyo aliporudi nyumbani kichwa ikaharibika. Akaenda mteja. Nilipoenda nyumbani nikapanda gari baada ya kuomba, nikabeba pasta mwingine mama, tukaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikakuta mzee amefungiwa kwa bedroom yake. Hawezi ingia. Chini wamechimba shimo. Hapo ndio wanaingizia chakula. Maana ukimpatia kwa mkono anakurusha nayo. Wanaingizia chakula hapo. Tukaingia kwa hiyo nyumba tukaomba, ile mlango tukafungua. Ndio tukaenda tukaombea ule mzee. Akafunguka. Alipofunguka, hiyo ndio ilikuwa mwanzo ya kuachana na ule mama. Wakati alifunguka tu hivi, yule mwanamke akatoka akakuja na pikipiki kwa boma.
Na hiyo bibi yako?
Yes. Akakuja na pikipiki tatu kwa boma. Akafunga kila kitu kama mimi nimekaa. Akafunga TV yangu, akafunga kila kitu, mitungi za gas, ile kitu ilimshinda kutoka ni kiti na kitanda, lakini vitu vingine vyote akakusanya, akaweka kwa pikipiki na akasema mimi naenda. Baada ile maombi na mzee akafunguka. Ndio
Kwa hivyo kuna uwezekano huyu mwanamke alikuwa amehusika.
Sasa kulingana na mimi niliona kama alihusika katika ile tocha ya ule mzee. Sasa baada ya hapo ndio unaona anabeba vitu, anataka kutoka. Na mimi ndio nilimpatia 500 ya kumpatia lift, maana hata roho yangu inasema akimbia aende. Nikampa 500.
Akalipa mapikipiki zake.
Akaenda na watoto.
Akaondoka, hakuguza mtoto hata mmoja. Watoto walibaki pale mpaka wa leo. Mimi ndio niko na wale watoto. Kijana yule mkubwa ambaye ako msikitini yule, amesoma kazi ya plumbing, ako pale. Huyu mwingine ako college anasoma mambo ya civil engineering, number 2. Huyu number 3 ako university, ana graduate mwaka huu, yule msichana. Na kutoka pale Mungu akanisaidia. Sasa nikaanza, nikasoma, nikagraduate, nikawa mhubiri.
Kwa hivyo uliendelea na masomo?
Yes.
Ulirudi shule?
Nilirudi shule kusoma.
Form 2?
Hapana, form 2 wakati nilimuoa nilimaliza, nilisomanga mpaka form 4, nilifanya form 4 Kama ako.
Ulimanage kumaliza.
So nilienda college ya theology. Nikasoma, nikamaliza, nikarudi kwetu kwa boma. Nikarudi kuvunja madhabahu ya kwetu nyumbani kwa sababu kitu kimoja. Kwa boma letu hakuna mtu alikuwa amesimamisha ndoa. First born wetu mke wake alikufa 95 na ndoa zingine zikakataa. Second born msichana ndoa yake ilivunjika. Yule anafuata ilivunjika, yule anafuata ilivunjika. Wote ndoa zao zilikuwa zimevunjika zote.
Ngapi?
First born, msichana wetu mwenye anafuata, msichana mwenye anafuata, msichana mwenye anafuata wa nne, kijana mwenye anafuata alikufa akawacha bibi, msichana mwenye anafuata ndoa yake iliharibika, alafu msichana mwingine mwenye anafuata ndoa yake iliharibika, alafu mimi nafuata, alafu msichana mwenye ananifuata nyuma yangu alioleka akatoka. So ikawa sasa tumekaa pale hatuna ndoa. So mimi nimetoka college nimekuja, imebidi nifanye bidii ili Mungu anisaidie niweze kuamka. Sasa kwa sababu Bwana ameniita, nimetoka kwa Kiislamu, nimetoka kwa madhabahu ya ukoo, nimetoka kwa ile madhabahu ya Kitiriki, imebidi ile nimeokoka sasa nibomoe maisha yangu ianze upya. At least nitengeneze barabara. Boma letu nimekuambia hakuna mtu alikuwa ameruka form 2. Mimi ndio nimeruka. So vile nimeruka nikaona mimi ndio nitakuwa savior. Mungu akanisaidia. Baada ya hapo nikajifundisha mambo mengi kupitia Bible College na wahubiri wale nimekuwa na wao. Kutoka hapo nikarudi kwetu nyumbani kuvunja ile madhabahu number 1 ya wale waganga walikuja kwetu kuweka vitu kwa boma ili kulinda boma, ng'ombe zikue, ng'ombe zikaisha zote. Number 2, madhabahu ya watu kutoolewa. Nikaanza kupambana nayo. Number 3, nikaanza kupambana na madhabahu ya ulevi kwa ile boma yetu. Kutoka pale Mungu akabomoa, akamaliza hizo vitu zote. Na kutoka hapo nikaoa tena. Mungu akanibariki tena, nikaanza kupata watoto wengine.
Mke wa ujana wako sasa.
Sasa mke wa ujana ule ambaye ni mdogo kwangu sasa ni mbavu. Sasa huyo ndio mbavu sasa. Ule mwingine ako na mbavu yake maana number 1 alikuwa ashatoka kwa ndoa, pengine huko ndio mbavu yake ilikuwa. So nikapata mke, tukaanza tena upya life yetu. Tukaanza kuendelea.
Msichana tu.
Msichana kampata, tukapata watoto, tuko na watoto watatu tena sasa. Wasichana wawili, kijana mmoja. Sasa pale kwetu nyumbani hata ndugu yangu sasa mkubwa baada ya haya mambo kapata nyumba sasa. Kapata mke. Maisha ikaanza. Watu sasa nyuma yangu wakaanza kusoma. Kutoka pale nikaingia kwa church. Nikaanza kuhubiri. Sasa nikawa pastor. At least nikisimama mbele ya watu niko na mke, si mama. Si mama. Unajua unaweza simama mbele ya watu, watu wanasema amen, lakini wanasema naye pastor hapa. Hapa anatuenjoy, ni dhambi anafanya tu. Maana huyu ni mama yake. Maana kuna wakati nilienda kuhubiri kitambo, wakati tulikuwa tunaanza mahubiri, nilienda nikaitwa na wazee wakaniambia usirudie kufanya hii makosa umefanya, kutembea na mama ya watu, unakuja kuambia watu kwa kanisa ni bibi yako. Sasa hii ikanipatia shida. Lakini nashukuru Mungu, kutoka kwa hiyo vitu yote Bwana alinisaidia, nikavunja ile madhabahu ya Kiislamu, nikavunja madhabahu ya kutooa kwa boma yetu, madhabahu ya kutosoma. Na kuambia kwetu hakuna mtu alipita form 2. Lakini Mungu alinisaidia bado ule mama kwenda ndio hiyo mama, mimi mwenyewe nilisoma degree ya diploma theology. Nimekuja university nimesoma degree ya theology. Saa hizi ninafanya masters ya theology. Niko na msichana saa hizi ako university. Niko na kijana ako college. Niko na msichana mwingine tena wa huyu mama ambaye wa huyu wife ambaye tuko naye sasa. Tena yeye ameingia college.
First born sasa wake.
First born. Ameingia college. Maisha inaendelea.
So ikabidi kwamba kuna vitu katika maisha yangu lazima vibadilike, na ndio saizi nashukuru Mungu, manake pengine ningekuwa na ule mama, ile dawa ingekuwa imefanya kazi, singekuwa niko hapa, singekuwa ninazungumza, pengine singekuwa nahubiri, nyumba yangu ingekuwa iliharibika hivyo. Lakini sasa saizi ni mtu amezeeka, nywele si black kama hii yangu, ni white kila mahali. So ni mama.
Alienda akaolewa tena?
Au ataolewa na nani sasa?
Mzee kama yeye.
Wazee wenyewe wako wapi? Dunia ni mbaya. So yeye alienda akaenda mambo zake, mimi nikaanza maisha yangu. Mungu amenibariki, nikaanza kanisa, nikakuwa kwa kanisa huko nyumbani, nikamaliza. Wakati nilikuwa na yeye, kuna wakati baada ya kabla sijaenda college, wakati niliokoka nimeanza kukua mhubiri hubiri kidogo, nilianzisha kanisa tatu akifunga.
What? Ni uchawi yake.
Akikuja, anakuja kwa hiyo kanisa, anaangalia vile inaendelea. Kwanza ukiendelea hiyo kanisa akujangi, atakuja saa ile ataona unaendelea vizuri, anakuja. Akimaliza ibada anakaa hapo kwa mlango. Jumapili ijayo utakuwa na watu sita, na hivyo ndio utafunga. Nilifunga kanisa ya kwanza ikafungwa na vyombo ndani na maspika na kila kitu huko Mukuru kwa Ruben. Nilikuja Umoja nikafunga kanisa, ikaenda hivyo. Nilienda Busia nikafunga kanisa, ikaenda hivyo. Akikanyaga hapo, ukienda miezi 2 wewe ni mwanaume. Akikanyaga hapo ile mwezi ingine uko peke yako, watu wameenda hivyo tu. Ukikutana na mshirika kwa barabara anakuambia mimi nilienda kanisa ingine, mimi nilienda kanisa ingine. Nini mbaya?
Kwa hivyo ulianza huduma ukiwa naye huyo mke wako?
Wakati niliokoka yeye akiwa nyumbani, nilikuwa na huyu pastor Mkamba hapa Nairobi. So huyo ndio alinitrain kwa mambo ya huduma. So nikaanza mambo ya kuhubiri. Hata kabla niende Bible College already nilikuwa nimeshaanza mambo ya kuplant church. Lakini nilikuwa ukiwa na mchawi, nataka kuambia ukiwa na mchawi utateseka, maana ukibomoa anajenga tena. Ukitoa hiyo sufuria anarudisha ingine. Ukitoa anarudisha ingine. Ndio unaona maandiko inasema usiwache mwanamke mchawi aishi. Akiishi we umeisha. So kutoka pale Mungu akanibariki, nikakuwa na mke sasa, nikapata kanisa, nikahubiri nyumbani kidogo, nikakuja Nairobi. Sasa niko na kanisa hapa Dandora, hapo ndio ninahubiri. Kufika sasa Mungu ametupanua, niko na jamii na amani. Mama yangu ako mzima, anaendelea vizuri, aliokoka, anampenda Yesu. Familia yetu hawa wengine, brother wangu na sisters wote. Sasa kwa nyumba yetu saa hii aliyebaki ambaye ni Muislamu sasa ni huyo kijana yangu. Lakini hao watu wengine wote Bwana amesaidia.
Oh, wengine waliconvert.
Unajua ukivunja madhabahu vitu vingi vinabadilika. Mungu amewabadilisha, at least sasa mambo imeshika barabara. So hapo ndio ninahubiri and that is my life. Yes.
Wow, you have a very powerful testimony. Utaniruhusu nikuulize tu maswali machache tu ili tusaidie mtazamaji akaweze kuelewa.
Yes.
Umesema kwamba yule mama sasa hivi hamzungumzi.
Hatuzungumzi.
Na watoto je? Hakuji kuona watoto?
Ninasikianga nawaona tu. Sasa unajua watoto wataona mama yao. Unajua hata akiwa mwenda wazimu kwa barabara utasema tu huyu ni mama yangu. Maana akisha kuzaa amekuzaa, haijalishi. Yes. So ni vijana wakubwa, ni watu wale watoto watatu, hakuna mtoto hana kitambulisho. Ni watu wazima, wakiamua kumsalamia wanamsalamia, ni mama yao. Yes.
Na nimeona ukitaja kwamba mtoto wako wa kwanza ni Muislamu.
Ndio.
Labda ilikuwaje wa kwanza tu akawa Muislamu, hao wawili wakawa Wakristo na wewe mwenyewe ulikuwa Muislamu?
Kile kitu kilifanyika, wa huyu kijana mkubwa wakati alianza kusumbua sana na kukua mwizi na kufanya vitu fulani, nilimchukua nikampeleka kwa my cousin ambaye ni sheikh ili amsaidie na mawazo kumzungumzia. So hakuna mahali pengine angeenda, so the only option ilikuwa ni kwamba akae na yeye hapo hapo msikitini. So wakati alikuwa anakaa pale msikitini na yuko ndio roots ziko, so akakwama huko. Kidogo alipotoka huko akarudi kwangu, akarudi kwa kanisa. Lakini baadaye wakati alikuja akafanya wizi akafungwa 3 years. Alipoenda huko alienda tena akasilimu tena akarudi kwa msikiti. So kule kwa jela watu wakienda kwa kanisa, yeye alikuwa anaenda mosque. So from jela alipotoka huko after 3 years hakuwahi rudi kanisani tena. Alikuja akaniomba kanzu, nikachukua ile kanzu ilikuwa yangu nikampea, maana ni mtu ako na kitambulisho ameamua, na nikaona kama ameamua kukaa msikitini, well and good kuliko kutembea tu. So nikampatia ile kanzu yangu ile alikuwa anataka. Ingine ilikuwa pale ya baba yangu aliwacha, akapewa na kofia.
Akaendelea na msikitini. Alitoka na kanzu ingine moja huko jela na kakofia kake, so anaendelea, ako mosque. Nasikia juzi alijaribu kuoa ikakataa, akawacha tena. Anaendelea.
Maybe do you regret kwa nini ulipeleka mtoto wako kwa kazini yako ule sheikh?
Siwezi kuregret kwa sababu yule sheikh alikuwa rafiki yangu very close, na wakati huo ule mtoto alikuwa anasumbua, nilikuwa niko Nairobi na ninafanya huduma na ule tulipoongea na sheikh kuhusu huyo mtoto, vile unaongea na mtu wa karibu kwa ajili ya kusaidia mtoto, sheikh ule akaniambia, pengine we ni kazini yangu, pengine huyu mtoto anahitaji mtu mwingine neutral kando na mzazi, maana anaona pengine watasema unamuonea, tunaweza kuongea na yeye. So akaenda huko akakaa naye, lakini hata huko shekhe aliregret, maana alimuibia, aliiba mpaka vitu ya msikiti akakimbia. Aliiba vitu hapo, hata shekhe akanipigia, hata funguo, hata yeye mwenyewe amekosa kuswali, funguo zimepotea, kijana amekimbia. So alipokimbia ndio tena alienda akafanya uhalifu tena, ndio akashikwa akaenda jela. So pale kwa Sheikh siwezi kuregret kwa sababu nilikuwa nimemweka hapo. Watu wengine anaendanga hata rehab center, lakini sasa nilikuwa nimempeleka pale kama mtu wa jamii, mzee ambaye amekomaa anaweza kumzungumzia, kwa sababu babangu alikuwa amefariki, mamangu ule kijana hamsikizi, amekuwa na kichwa ngumu kidogo. So wakati niliona anaweza kumsikiza ule sheikh, nikaona maana ni mambo ya ni mtu wangu wa family, anaweza kumsaidia. So akamsaidia kidogo, akamwambia ukae hapa, hata kama umekataa mambo ya shule, tunaweza kukutafutia kosi ufanye nini, uende ufanye. Kabla tutafute hiyo kosi aende afanye, alikuwa ameshaiba msikitini tena amekimbia. So kutoka pale, so I don't blame Sheikh mahali popote. Yeah.
Umesema mke wako pindi tu alikuwa anakanyaga kwenye kanisa ama dhehebu ambalo ulikuwa umeanzisha, kanisa linaisha. Na makanisa matatu yaliweza kuisha.
Ndio.
Ningetaka tu tusaidie, labda ni level gani ya uchawi alikuwa anatumia. Sasa hivi wewe ni Mkristo, unajua maombi, unaelewa mambo ya uchawi, unaelewa mambo ya Freemasonry, hizo vitu zote. Labda ni uchawi gani alikuwa anatumia?
Kuna watu wakikula, kuna uchawi fulani watu wanakula na kuna vitu zingine madawa zingine za kiuchawi watu wanapaka kwa miguu zao, ingine wanaweka kwa mikono na wanajizungumzia kabla wakuje. Kuna watu wakijipaka kitu anasema yule nitamshika mkono afanye nini, asikie kile nasema. Ndio unaona hata ukitembea barabarani unaona mtu anataka kukuomba msaada na analeta mkono akusalamia, usiwe mwepesi, mwambie tu habari ya mdomo, maana kuna watu wengine wako na uchawi wamepaka kwa mikono. Akikusalamia chochote kile atasema utafuata, utatoa pesa zako mpaka kwa account umpatie, ni uchawi. So yule alikuwa na uchawi yake ya mdomo, akikuja akisimama pale, maana tukimaliza ibada anaenda kwa mlango anazungumzia pale,
Na alikuwa pia yuko pale mnaabudu pamoja.
anakuja anaabudu na anaangalia tu polepole, na alikuna saini fulani ulikuwa unamuona anainua vidole hivi, anainua vidole hivi akiwa kwa ibada. Hata ukimpatia microphone akisema Bwana asifiwe, unaona ameinua vidole, ameunda sign fulani. Alafu akienda pale kwa mlango unamuona watu wakitoka hivi, ananiacha nikihudumia watu, anakimbia kwa mlango. Pale kwa mlango anafanya ile uchawi ya kuzungumza. Kuna watu wakitamka neno fulani inatendeka. Ndio maana Biblia inasema katika Yeremia kwamba andika habari za mtu huyu, hatawahi faulu, hatawahi fanikiwa. Kuna watu wanaenda wanasimama kwa mlango yako, wanaandika habari zako, wanasema huyu hatawahi zaa, hatawahi olewa. So akienda kwa ile mlango anasema hii mlango kusiingie mtu. Uchawi ya kutamka, maana ni mtu amekolea katika roho ya kukunywa madawa fulani na vitu fulani, akitamka imeisha. Kuna wale wanapaka miguu, akikanyaga kwa nyumba yako, ndoa yako imebomoka, mtaanza vita from nowhere. Kuna mtu akikuja kwako, hata akikaa tu mkizungumza, unaanza kuumwa na kichwa. Kuna watu wana uchawi fulani ya magonjwa. Kuna wale kuna uchawi ya kubomoa ndoa, akiingia kwako tu, wakati ataondoka, utaanza kumwandikia message, unamwambia tangu wakati ulikutoka tu kwangu tumeanza kuvurugana na bwanangu from nowhere, maana ako na roho ya kubomoa. Hiyo ndio vitu alikuwa anafanya. Akikuja pale kwa mlango kwa kanisa, the moment atakanyaga kanisani, hiyo najua imeondoka. Lakini ya kwanza mimi ndio nilimwalika, nikamwambia njoo, lakini sikujua, sikuwa najua saa hiyo, sikuwa nimekolea, nimegrow sana katika mambo ya kujua mambo ya kiuchawi na mambo ya kubomoa. Na nakwambia kumbe hata kanisa inarogwa. Kama hiyo yangu ilirogwa, usipokuwa chonjo kanisa yako inarogwa tu.
Watu wanakuja hapo, unaweza kuwa na church, unang'ang'ana, una struggle. Kumbe kile kinakukula kiko hapo. Kuna mtu mnaweza kaa naye kwa kanisa anakuroganga, anakuambia tushikane mikono tuombe, lakini amekuja na madawa. Wakati anakushika, kumbe ile madawa alijipaka akasema nikishika mikono yake aparalyze kiroho. Wewe unaomba na anakuparalyze. Maana madhabahu iko na power. Madhabahu iko na power. Kama madhabahu yako itaonekana iko na wiki kidogo, amekumaliza. So hiyo ndio level alikuwa amefika. Usicheze na mtu unalala kwa kitanda na ameweka pembe. Usicheze na mtu mko naye kwa nyumba na amepanga mayai kwa mlango hapo nje. Usicheze na mtu anaenda kwa mganga kumwambia sasa ile dawa nataka ni ya kumfanya akuwe mjinga anisikizange. Huyo mtu anaweza kufanya chochote. Kwa hivyo alikuwa anaona number one, kile mimi kulingana na mimi kile alikuwa kinafanya anakuja anaroga hizi kanisa zisifaulu ni kwamba number one, aliona nikikuja nikifunguka macho pengine hapo kwa kanisani nitapata msichana ambaye pengine sasa ni wa rika yangu hiyo. So kila angefanya akikuja aone wamejaa, anasema hawa ndio watachukua mzee. Anasema hii kioski nafunga, naenda hapo kwa mlango, akizungumza umetoka.
Labda tunaweza sema alikuwa Freemason.
Hawezi kuwa Freemason, maana angekuwa Freemason angetutoa sadaka, tungeuawa, tungekufa. Kile alikuwa anafanya tu, alikuwa tu mtu wa kutumia uganga tu. Hizi mauganga za kawaida, kwenda kwa waganga, ninataka, unajua unaenda kwa mganga unamwambia ninataka ile biashara ifunge. Anakuambia chukua hii dawa, enda umwage hapo, ama chukua hii dawa, enda ukunywe, zungumza ukiwa hapo, ama chukua hii dawa, enda ujipake, salamia huyo pasta kama anaenda kwa madhabahu akauke. Sasa mimi nilikuwa hapo ninahubiri ile injili ya kukauka. Wakati mwingine kuna wakati nimeenda therapy, nilipoteza sauti, nikaenda therapy ya one full month kama siongei. Kwa nini? Nilipoenda hospitali wakaniambia ati voice, sijui zinaitwa voice cord, ati zimefura ziko karibu kupasuka. Wakaniambia zikipasuka wataniwekea mashini hapa ningurumiange ndani. Nikasema na sasa mimi ni mhubiri, kwani nitahubiri kwa mashini? Hiyo voice cord zangu zikawa zinafunga. Nikaenda therapy ya one full month, sikupona. Kilichoniponyesha nilihusisha watu wa maombi, wakaniambia kuna mtu anabeba sauti yako. Kuna watu ukizungumza hata anaweza kurekodi kwa simu, anachukua hiyo sauti, ikienda anakuparalyze, hutawahi ongea tena, sauti inapotea hivi, unakauka. Yeah.
Kuna kitu umetaja ambacho ni cha maana sana, kwamba mnaweza kuwa mko kanisani mnaomba pamoja, mnashikana mikono mnaomba, mtu ana paralyze whatever is in you, the anointing and all that, ili kusaidia tu mtu pale nyumbani ambaye yuko kanisani anaomba tu, nini ina happen?
Unajua, Yesu anasema hivi, adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake. Adui wa kanisa akuangi huko nje, adui wa kanisa anakuanga kanisani. Hata ukisikia wametuma agent, ndio manake ukienda kwa deliverance service, watu wako kanisani na wanafanyiwa ukombozi hapo. Mapepo inatoka kanisani. Kwa hivyo kuingia kwa ndani ya church hakumaanishi sasa umefunguliwa, mpaka kuwe na process ya kufunguliwa. Kwa hivyo kuna watu wanakujanga kanisani, agenda yao ni agents wa jehanamu, ni agents wa Illuminati, ni agents wa shetani, ni agents wa evil. Akikuja church, kazi yao ni kusikiza ushuhuda, vile unasema, vile mnaomba, na mwingine anajua hawezi kukupata huko nje, anakuja kwa kanisa, mahali unakaa, anakuja anakaa kwa hiyo kiti, anakuparalyze. Ujue Yesu anasema si wote wasemao Bwana Bwana wataingia ufalme wa Mungu, bali ni wale wafanyao mapenzi. Kwa hivyo kusema Bwana asifiwe si kumaanisha kwamba huyu mtu amefika ama ameokoka. Kuna watu wako kwa church lakini wamekuja na agenda, wameenda, wengine wamechanjwa, wengine wamepewa madawa, wengine ni agents wa Lucifer wa kutoka kuzimu, wa Illuminati, wametumwa, endeni mkamate ule pastor, na watakuja. Wakikuja kwa kanisa, vyombo vinafunga, stima inapotea kimiujiza, vyombo vinaharibika, confusion inapatikana kwa church. Ukiwa uko ndani ya church, mumeanza ibada, unaona waimbaji wanaimba vitu vyao, keyboard inaenda hivi, yaani hakuna ile unison. Usimamisha hiyo ibada haraka, maana kuna agent yako hapo ndani ameanza kazi, na kama ameanza na madhabahu, ameanza kwa mashini, pia huku nyuma watu watatekwa nyara. Kuna watu wanakuja church, unampa mtoto wako, ukimpatia mtoto ako na biskuti anampea wewe, unadhani huyu mama ni mzuri, anapenda watoto. Ile biskuti kumbe ni vitu vya initiation, ana initiate yule mtoto wako. Yule mtoto ndiye atakuwa agent kwa hiyo church. Mkikuja na yeye anasumbua.
Ile roho iko ndani ina jump out, inaanza kufanya kazi kwa hiyo madhabahu, inaharibu church. Mtu ako kanisani, ulikuja kanisani ukiwa mzima, unaingia tu hivi, kichwa inaanza kuuma. Na watu hata wengine wanakujanga wanaingia kwa praise and worship, akishika microphone anasambaza kitu fulani kwa hiyo church, madhabahu inakauka. Mnaanza kujiuliza ni kitu gani kinafanyika, na ako hapo. Wakisema tushikane mikono tuombe, anakushika, ana paralyze kile kiko ndani yako. Kuna hiyo vitu ambayo inaendelea kwa church. Kwa hivyo ni very important sana kukiwa na church kuwe na waombezi, serious prayer warriors, wale ambao watakuwa intercessors, wanaombea kanisa, wanaombea.
Intercessors,
Hii tabia ya watu kukuja kanisani Jumapili tu asubuhi, wanakuja wanaingia, wengine wameshika pale microphone, hapo ndio shetani anaingianga. Na kwanza watu wakikuja, akiingia kwa praise and worship anaiparalyze, na wanakuanga na kipawa ya kuimba kinakuwa juu sana, na akiongea kwa watu ako na kipawa ya kuvuta, maana ni kitu amekuwa initiated. Wengine wanachanjwa ulimi, wengine wanachanjwa mikono, akiinua anawavuta, mnajikuta mmeingia. Kwa hivyo kukua kwa ibada lazima, number one, Biblia inasema kwamba taratibu za ibada, ukisoma sala ya Bwana inamaanisha utubu. Kwa hivyo watu wengi wakienda kwa ibada lazima number one awe mtu wa kutubu kabla aanze kuattend hiyo service. Ukiingia kwa ibada, watu wanaingianga tu kwa kanisa hivi na vikapu, anaenda anakaa pale ananyamaza, anangojea ibada iendelee, wakileta wimbo ndio anaimba. When you go to church, lazima kwanza ujitakase, maana hujui yule anakuja kukaa next na wewe anafanya kazi gani na nani amemtuma na amekuja na nia gani. Anaweza kuja na ana paralyze kanisa, na hata ukiwa pastor wanakuparalyze, unaisha na church inakauka. Those things happen.
Labda unamaanisha kwamba pia watu wakuwe very keen wanaposhikana mikono wakiomba ama sio lazima, ama unamaanisha nini?
Very keen. Angalia, Kile ninasema ni kwamba watu washikane mikono, maana kuna nguvu katika kushikana mikono inaitwa ni unison prayer. Lakini huyu mnashikana naye mikono ni nani? Lazima uwe very careful. Kile ninamaanisha ni kwamba usikatae kushika mikono, lakini wakati unaingia kwa ibada kuna watu wanakuja wamejipaka madawa. Wewe kwanza omba, takasa mikono yako ili mkishikana, nakwambia unaweza shikana na mtu hivi mkono uone mwenyewe ameanguka chini. Kwa sababu gani? Kuna power ndani yako. Baada ya wewe kuomba, kujitakasa, Roho wa Mungu anakushukia, anakuwa na presence ndani yako. So ukiguza mtu yeyote ambaye ako contrary na kile ibada inaendelea hapo, ndio unaona kwa kanisa kunakuwa na ibada ya deliverance. Wakati mhubiri anahubiri akiomba, unaona watu pepo inalipuka, watu wanaanguka. Kwa sababu gani? Pastor amejiprepare. Lakini wewe mshirika, kama unakuja tu unasema ninangoja pastor wakati ataniombea, utakaa na mtu, mtoto wako aanze kulia hapa, akusumbue tu na mtoto asumbuangi mpaka unatoka unaenda nje, unachukua kikapu unaondoka, unaachia mwingine sadaka nilipie. Huyu kuna kitu amepanda ndani yako, kuna spirit. Maana mimi naamini ndani ya church ni mahali kuna Roho Mtakatifu, mahali pa utulivu.
Utulivu.
Mtoto wako akifika kwa ibada hafai kusumbua. Ukiingia kwa church uone mtoto anakuvuruga, anakusumbua mpaka unatoka nje, kuna kitu kinaendelea ambacho kina target wewe, si mtoto. Kina target wewe uondoke kwa ile ibada, na inaweza kuwa ni mtu ako hata mpaka amekuja mpaka kwa church amekamata mtoto wako ili usumbuke na wewe utoke nje. Kwa hivyo kushikana mikono kunaruhusiwa, lakini nawe pia uwe umejipanga, umejiandaa vizuri. Yes.
Wehe, hiyo ni moto kweli. Mchungaji, umesema ulikuwa Muislamu.
Ndio.
Naelewa kwamba itikadi za Kiislamu, kutoka kwa Uislamu sio jambo rahisi, especially ukisha slim.
Ndio.
How did you manage kutoka kwa Uislamu?
Kile kilifanyika ni kwamba number one, nilijua ni hatari, italeta tabu. So wakati nilitaka kutoka nilikimbia nyumbani nikakuja kutokea Nairobi ili nisirudi, kwa sababu one, familia mzima haingekubali, wale makazini wangu, ule baba yangu hangekubali kwamba niondoke tu hivyo kienyeji. So kile nilifanya, niliondoka nikakuja Nairobi, ndio nikabadilishia huko, lakini ni kitu kilikuwa kimeanza kuwa na maana. Number one, ujue secondary school nilikuwa ninasoma shule ya Kikristo, so nilipokuja that is how I changed, na nikakaa 3 years bila kurudi nyumbani. Nilirudi nyumbani kama sasa nimekolea, na nilipoenda nyumbani nilianda mzee sasa akaona mimi nimekuwa mtu mzima, nikamwambia mzee, nimebadilisha na nimeamua kukua hivi. So hakuwa na otherwise, maana yake pia naye miaka ilikuwa imeenda, amewacha mambo ya kukuja mji kutafuta kazi. Kamwambia this is what I've decided and this is where my life is. So akaniambia umekosa, lakini sasa kama umeamua hivyo ni shauri yako, lakini kama ni mimi singe. Akaniambia umeacha dini ya babu yako, umeacha dini ya wazazi, umeacha dini ambayo ingekupeleka mbinguni, sasa umeanza kufuatafuata wamama, kesho utaanza kuomba sadaka. Lakini at the end of the day Ilibidi akubali. And by the way, nilikuja nikamhubiria akatoka kwa Uislamu.
Nani?
Baba yangu akakuja kanisani akabatizwa. Lakini nilipotoka nyumbani nikarudi mjini, after some time nikasikia tena amerudi, amevaa kanzu yake, amesema hii maneno ya kupigiwa ngoma hataki. Akarudi msikitini. He died a Muslim, he was buried a Muslim. Na haikuwa na shida. So siwezi kusema nilipigana ile vita, lakini vita nyingi kutoka kwa sababu nilikimbia nikatoka nikiwa mbali. Problem inakuanga ukitoka na ukae hapo, utakuwa na challenge, utakuwa na shida, utasuffer rejection. Hata ingine usipochunga watu wanaweza kufanyia kitu kibaya kwa sababu ni vibaya kuasi dini. So ilinisaidia wakati nilitoka, kama niko mbali. Lakini watu wengine kutoka ni shida. Kama huyo kijana yangu namwambia atoke, ananiambia hawezi toka, yeye amekwama pale, so nikamwacha akae tu.
Anaona wewe kama ni kafiri.
Ananiambianga siendi mbinguni, nimeacha dini ya haki, dini ya kweli, dini ambayo hata Yesu anatambua. Tena ndio dini ya mwisho. Hiyo ndio ile Yesu alisema nitawatumia msaidizi. Ananiambianga hivyo, namwambia hivi tunaniambia mimi ndio nilikuwa nasema kwamba Yesu alisema atawatumia msaidizi, na huyo msaidizi ni Muhammad, na Muhammad amekuja na dini ya Kiislamu, kwa hivyo ufuate hiyo. So namwambia wewe, hiyo ni mambo yako. Ile Yesu alikuwa anatuletea ni Roho Mtakatifu, alishuka siku ya Pentekote, watu wakabatizwa. Kutoka hapo hii unasema ni vitu tofauti sana. Yeah.
Kwa nini Waislamu hawaamini katika Yesu Kristo?
Waislamu si kwamba waamini katika Yesu Kristo, wanamwamini Yesu Kristo, lakini hawamwamini vile Wakristo wanamwamini. Waislamu wanamtambua Yesu kama mtume, as an apostle, hawamtambui kama mwana wa Mungu. Wanasema Mungu hawezi pata mimba, Mungu hawezi zaa, Mungu hana mtoto, sisi ni watu wake. So wanamtambua Yesu ambayo ni Isa bin Mariam. Wanamtambua kama mtume, kama wale manabii wengine wakina Elijah, wakina Muhammad. So wanasema Yesu alikuja kama mtume, alafu baada yake wakatuma tena mtume mwingine ambaye ni Muhammad. So wanasema Muhammad ndio mtume wa mwisho. That's how they believe. So wanasema hatuwezi kufuata huyu mtume ambaye Mungu ashamtuma, amemaliza kazi yake, ametuma huyu wa mwisho, huyu ndio tunafuata. Huyo mwingine alimaliza, so tufuate Muhammad. That is what they follow.
Watu wengi husema vitu mingi hutokea katika dini ya Kiislamu wanaposilimu. Sijui ni propaganda tu ama ni yaani, watu husema mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, sijui wanaposilimu vitu gani hutokea.
Sidhani kama kuna kitu ya muhimu sana, lakini kile mimi najua, kile kitu najua ni kwamba mtu akisilimu, akishakuwa ameenda kwa dini ya Kiislamu, kitu ya kwanza, number one, itikadi zako zinabadilika, kwa sababu ukisilimu unabadilishiwa hadi jina. Wanakupa jina ya Kiislamu, unakuwa Muislamu, unaanza kujifundisha misingi ya Kiislamu, unaanza kujifundisha Qur'ani, unaanza kujifundisha Kiarabu. Kama hujaienda madrasa inabidi uanze kusoma hizo vitu vya kina thumma kasra i thumma kasra te, hiyo vitu zote mpaka ujue Kiarabu, uanze kukariri Qur'ani. Tofauti inakuwa kwamba Wakristo tunasoma Bible for revelation. Wale wa Kisilimu unaenda kwa Uislamu lazima ukariri Qur'ani mzima, uipange kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana yake ukiona mhubiri Muislamu amesimama huwa hasemi tufungue mahali fulani na anasoma already iko kwa kichwa, ni kama shairi. Qur'ani inawekwa wanaikariri kama shairi. Kwa hivyo ile kitu inafanyika kwamba unaenda tu kuingia kwa itikadi za Kiislamu. Ukiwa ni dada Muislamu huwezi oleka na mtu ambaye si Muislamu. Ukiwa ni ndugu Muislamu hufai kuoa mtu ambaye si Muislamu, maana yake wanasema ni kafiri. So your lifestyle ina change automatically. Mavazi, kufanya vitu, na pia Uislamu, unajua kuna misikiti hizi mnaona nyumbani ati watu wanakaa mbele wengine nyuma. Msikiti serious ya Kiislamu unakaa wamama, wanawake wanakaa rumu tofauti na msikiti ya wanaume inakuwa tofauti. So nyinyi huko mnapokea kwa speaker tu. Lakini mtu akisilimu, kitu ya kwanza wanampeleka kwa itikadi za Kiislamu, anafundishwa Qur'ani, anafundishwa tabia za Kiislamu, and that is it. Yeah.
Do Islams believe in witchcraft? Ama kuna witchcraft huko?
Okay, unaona vile kwa Wakristo kuna wachawi na anaenda kanisani, pia kwa Islam iko hivyo. Unakuta mtu ako kwa msikiti lakini yeye ni mganga tu wa kawaida. Anafanya vitu vyake pale, ako na tumajini twake hapo, anafanya sarakasi zake. Lakini kuna tu wale Waislamu serious ambaye ni kama Mkristo serious, yeye amefuata tu dini, anafanya vitu vyake. So iko divided, ni kwamba unakuta Inategemea na levels za mtu.
Inategemea.
Unakuta mzee anajiita Yusuf pale, mzee anajiita Abraham pale, mzee anajiita nani, lakini kwake huko ni mganga, anapiga ramli, anafanya nini, anaenda msikitini.
Wengine ni Mashekh.
Anaenda msikitini anapiga ramli zake. Hivyo ndio wanafanya.
Do you regret at some point for leaving Islam?
I don't regret. I don't regret kwa sababu I never got the privilege ya kushare na watu mambo ya Mungu like I do when I am a Christian. And number two, kuna vitu ambavyo nilistudy ambavyo nilikuja kugundua kwamba at the end of the world kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Kwa hivyo mbona nikae huko? Na huyo Muhammad pia at the end of the day atakuja kukiri Yesu ndio Mwokozi. So kitambo akuja akiri, si mimi nikae tu nikiri mapema, yeye atanijoin baadaye. So I don't regret kwa sababu niliona pia ilikuwa inani limit kuserve Mungu. It is more of dini kuliko serving God direct. So huku nikaona ile interaction ya kuombea watu. Ukiwa huko utaombea nani? Unaenda kwa msikiti, maombi ni yale yale tu, yale yameandikwa, yale ulikariri, ile ya asubuhi ndio hiyo ya saa 7 ndio ile ya jioni, tofauti tofauti tu. So nikaona I cannot regret. Yeah, I cannot regret. Ile vitu Mungu amenifanyia tangu wakati huo na wakati huu. Ndio niliona kumbe Yesu ni wa kweli na anafanya kazi.
Your cousin bado ni sheikh?
He's a sheikh, a serious one. And we are very good friends. Hata anakujanga hapa kwangu, ananisalimia. Watoto wake ni marafiki zangu. Sister yake amefariki juzi, wako na mkutano huko. Huwa naenda, tuko na chama na wao. We sit together, tuko na group ya WhatsApp. We do our things together, we talk. Tunasaidiana, mtoto akitaka kwenda shule tunachanga wote pamoja. Tunatembeleana, ninaenda kwao Kisumu, ninalala, ninaamuka hivyo. Wakiwa na matanga, I go there. Wanasema kwa ajili ya jamii ya kutoka Banja, tuko na apostle huko ambaye aliasi dini, anaweza simama aongee kwa niaba yao. Ninasimama, ninawasalimia, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wanasalamiana, ninatoa pole zetu na tunamaliza. Wanajaribu kuniconvince nirudi, ninawaambia kule nimeenda ni mbali, kule nimetoka ni mbali, sasa siwezi rudi nyuma.
So ako allowed kuoa wanawake wanne?
Nani yeye? Ah, wengi, hadi watano. Hiyo ndio suna ya Mtume. Naweza oa up to five. Yeah.
Wewe ulikuwa na cheo fulani kule kanisani, kule Islam?
Sikukuwa na cheo, nilikuwa ningali young man, lakini nilikuwa na madhumuni ya kukuwa sheikh na pia nilikuwa ninatamani kwenda Saudi, at least niende nisome Kiarabu, niwe msomi, na pia nilikuwa nimetamani sana kuandika vitabu vya Kiislamu kuhusu Mtume Muhammad, kuhusu Islam na imani ya Kiislamu. Nilikuwa ninataka kuwa mhariri wa vitabu fulani katika dini, lakini pia saa hii Mungu amenisaidia, ninaandika vitabu. Kumbe ile maono ilikuwa huko, Mungu ameileta kwa Yesu huku. Saa hizi ninaandika kitabu kuhusu njia za kibibilia za kuvunja laana. Ninaandika kitabu kingine kinaitwa Biblical Ways of Interpreting Dreams, jinsi ya ndoto ni nini, maana yake, ukiota gari inamaanisha nini, ukiota nyumba inamaanisha nini, ukiota unakula mayai inamaanisha nini, ukiota unafanya harusi inamaanisha nini, ukiota unafanya mapenzi kwa ndoto inamaanisha nini. I'm also writing that book. Yeah. Naandika kitabu cha ndoto na naandika kitabu cha laana. Yes.
Wow. Now, what is your message to the Islam people?
Waokoke, wakuje kwa Kristo, huko ndio barabara ya Yesu. Anasema yeye ndiye njia pekee ya kwenda kwa Baba. So kama yeye ndio njia, mbona tusumbuke? Si kama mtu amekuonyesha hii ndiye njia ya kwenda town, mbona uzunguke msituni huko njia mingi, alafu baadaye utakuja kuland kwa hii? Wakuje tu, si wao peke yake, hata wale hawajaokoka, hawajamtambua, they need to give their life to Christ. He changed my story. He changed my life. Kwetu hakukuwa mtu anaweza kujenga nyumba ionekane. From wakati huo nimejenga kanyumba kazuri, hata kama si kubwa, but at least kwetu kuna nyumba ya permanent. Ukienda hapo utaona kuna permanent house. Historia yangu imebadilika. Mungu ameniweka level ya kuserve watu hata wakubwa wanakuja kwangu, ni tunaomba.
Na muujiza inafanyika, vitu vinatendeka katika maisha yao. So what I want to tell them that Jesus Christ is the only way to heaven. Yes.
Na kwa ule aliyekuwa mama ya watoto wako, yule mchawi, unamwambia nini?
Aokoke, abadilike. Life is spiritual. Abrahamu kama alipata mtoto akiwa na 100 years, hata yeye anaweza okoka na siku mbili ama moja, amaanishe, maana anaendaga kanisani. Ndio nimekuambia kwa kanisa bado kuna waganga. Kuna kwa kanisa, unajua unaweza enda kwa wachawi huko, uende akufungulia akasirike, akufungulie kitabu akwambie si wewe peke yako umekuja hapa, ufungue ndani ukute mpaka wale watu mnakuanga nao church wanaendanga huko. So it's not a new thing. Watu wengi wanatafuta solution lakini hawataki kutafuta kwa Yesu. You know the problem ya watu kwenda kwa waganga, niliongea siku ingine kwa kanisa kwamba watu wanataka shortcut. Unajua njia ya Mungu ni ndefu lakini inafikisha, lakini kwa shetani ni shortcut. Biblia inasema the blessings of God have got no regrets. Mungu akikupatia kitu hakudai chochote, anakubariki na anawacha. Shetani anakupatia alafu anaanza kudai, lete mama yako, lete mtoto wako. So shortcut, ukitaka kutajirika haraka enda kwa shetani alafu utakufa kesho. So what I want to say, yeye na wale wengine, hata ule mganga mwenye aliendanga kwake aniletee madawa, alipofuka, alikuwa kipofu, aliguza dawa zingine sijui apelekee mtu, kumbe ule mtu ako na madhabahu tofauti, akipeleka macho ikaenda, akawa kipofu. Mpaka wa leo sasa anakaanga pale, hawezi fanya uganga, hawezi piga ramli, macho ilienda, anashikwa mkono anapeleka kwa nyumba. Sasa kama mganga wake alipoteza macho, asingoje hata yeye apoteze macho, abadilike mapema, afuate Kristo.
Ni kweli, Yesu ndio njia.
Yes. Yesu ndio njia.
Labda tunapomalizia tumesema Mungu amekuwezesha kuinterpret dreams na umeandika kitabu. Labda tu wacha tupitie tu ndoto moja tu, wacha tuulize swali tu kwa ndoto moja tu interpret kwa sababu ya audience. Kwa mfano mtu ameota anafanya mapenzi, hiyo inaashiria nini?
Kwanza kabla tuende hapo, ujue ndoto ni mazungumzo na ndoto ni dunia, ni dunia ya kiroho. Ni kama mithali, kitambo ulikuwa unaambiwa nyumba yangu ni around na haina mlango, alafu unafikiria nyumba gani hiyo? Alafu mwenye amekwambia nakwambia ni mayai. Sasa unashindwa mayai inaweza kuwaje nyumba? Ilikuwanga ni fumbo. Ndoto ukisoma Biblia katika Ayubu 33 mstari wa 13 ukiteremka, inasema Mungu unena mara moja, naam unena mara ya pili, japo mwanadamu huwa hasikii. Alafu pale chini anasema naam, katika ndoto wakati usingizi mzito ujaliapo wanadamu, ndipo Mungu huyafunua masikio yao, kuyatia muhuri, kutia habari na kuwapa ujumbe, ili kuwaokoa na mtego na hatari ya muwindaji. So ndoto number one inaweza kuwa ni maonyo ya Mungu. Mungu anaweza kuwa anakuonya. Number two, ndoto inaweza kuwa ni message, ujumbe Mungu anakupatia. Number three, ndoto inaweza kuwa ni out of your own imagination.
Imagination.
Umenipata? So wewe unaweza ota, mtu mmoja anaweza ota anafanya mapenzi na tena huyu mwingine aota anafanya mapenzi, lakini zote mbili zikose kumaanisha kitu kimoja. Kwa sababu gani? Ndoto kama ni maonyo, ni kama vile Abrahamu alienda kwa Abimeleki. Kufika kule, Abimeleki akachukua mke wa Abrahamu, akienda kulala akaota. Kwa hiyo ndoto Mungu akamuonya. So hiyo ilikuwa ni warning. Ndoto ya pili ambayo ni message. Yusufu amelala, ameota kwamba wanataka kuua mtoto. Message ni chukua mtoto enda Misri. Message ya pili pia ni Joseph ameota. Alipoota anaota nyota zinamwangukia. Message ni atakuwa mtu mkubwa in future, mandugu wake na wafamilia mzima itamwinamia. Alafu ndoto ni out of your own imagination. Unaweza kuwa wewe hawa sasa, wacha turudi kwa ndoto yako. Kuna ndoto ambayo ni unaota unafanya mapenzi. Number one, inaweza kuwa uko married into the evil kingdom. Umeolewa katika ulimwengu wa giza, umepata wale tunaita spiritual husband ama spiritual wife. Kama wewe ni mwanaume ni spiritual wife umepata, kama ni mwanamke umepata spiritual husband katika maisha yako. Na hii vitu number two inaweza kuwa ni kwamba ulikaa pale nje sana ukiwa ndugu. Mwanamke akipita na skati fupi unamsindikiza na macho anaenda, mwingine akikuja unamsindikiza na macho, na wakati unamwangalia kuna kitu unasema kwa moyo na kwa akili, ai, nikipata huyu sasa. Akili inamfunua nguo.
Imagination,
Wakati unaiweka at the back of your mind, utakapoenda kulala sasa ile message uliweka kwa akili kumuona akiwa uchi, macho iliona nguo, lakini akili zikamuona uchi, hiyo kitu itakuja kwa usingizi Utafanya mapenzi. Hiyo ni moja, out of imagination. Hii ya pili ni ile spiritual man. Umeolewa katika ulimwengu wa rohoni. Kuna wanaume wa kipepo ambao unalala na wao, na mtu kama huyo, number one, hautawahi olewa, na ukiolewa ndoa yako itavunjika. Number two, hautawahi pata mimba, na ukipata mimba itatoka, kwa sababu huwezi kukuwa na mabwana wawili. Huwezi olewa kwa ulimwengu ule na uolewe kwa ulimwengu huu. Ukishaolewa kwa ulimwengu wa rohoni, huu ulimwengu mwingine hauwezi kuolewa. Number three, unakuta Kama mtu ameoleka, inamaanisha kwamba bado in the spiritual realm ako na mwanaume mwingine.
Na kama mtu ameolewa already?
Na ule mtu yeyote ameoleka na anafanya mapenzi katika usingizi na watu wasiowajua, ndoa yake iko kwa shake up. Hata ukimwangalia wanaishingi, wakati mwingine anapoteza mpaka hisia kwa mume wake, kwa sababu kuna mtu mwingine anamridhisha. Na wale wanaume unalala nao, wakati mwingine wanakujanga wanang'oa nguvu za kiume kwa mume wako ili alale waendelee kukutumia. Na wakati mwingine inakuwa ni maagano. Unakuta vitu hivi vitu, unaona mtu anakupatana na mwingine, wanakisiana kwa barabara, wanafanya nini. Watu wengine wako initiated in the evil kingdom. Akishachukua mate yako, tayari wewe umeoleka. Sasa kuanzia hapo utakuwa unalala na watu, wanapanda mbegu ndani yako, na kuna wakati mwingine unatumika kama chombo. Wale wanaume unalala nao kwa ndoto watakuja mpaka wakuweke mimba. Kuna wakati utafika uote uko na mimba, kuna wakati utaota umezaa, kuna wakati utaota kuna katoto kako kanaendelea. Hiyo inamaanishanga already in the kingdom ya kishetani umezaa watu huko, wale ambao ni maagent wa kufanyia shetani kazi. Yes.
Oh, that is very deep, eh? Hapo hapo umeifafanua vizuri kweli. Now ningependa uache ujumbe. We ulikuwa kijana mdogo at the age of, umesema ukiwa form 2, 15 years, ukakuwa unalala na sugar mummy ambaye amekushinda na 15 years in age.
Yes. 15 years. Yes. Hata si 15, ni vile alichange kitambulisho inasoma 15, lakini ni about 18 pale. Yes.
Na kuna vijana wengi sana tunapata siku hizi wamejiweka kwa hayo maisha, hawataki kuchoka, hawanatafuta sugar mummy ako na pesa, basi maisha inasonga. I want you to talk to them as we wrap up.
Kwa wale vijana, unajua kitu imepotea katikati ya vijana wetu, kitu inaitwa morals. Number two, families zetu zimekosa misingi ya kufundisha mambo ya marriage. Ukiangalia wazee wa kitambo walikuwa wanakaa na mama hata hajui kuandika jina, lakini wanakaa mpaka wanafika 80 years. Ni kwa sababu marriage ya zamani watu walikuwa na mama anafunza watoto wake wasichana, baba anafunza vijana. Lakini siku hizi mitandao imekuja, vijana hawataki kufanya kazi, wanafungua mtandao. Siku hizi naona kwa Facebook mpaka kuna group sijui za sugar mummy, sugar daddy. Anakuambia mimi nataka tu mtu wa kulala na yeye, bora awe na mimi peke yake. Nataka nikuambie kwamba kijana, number one, your life is more important than money. Leo nilikuwa naambia mtu kwamba Mithali 22 inasema heri jina njema kuliko fedha na mali nyingi. Your name is very important. You need a generation. You need a family. Na ukilala na mtu mzee, kitu ya kwanza, kuna watu hawa wanne nataka nikuhakikishie kusamehewa kwao kunakuwaga ngumu. Mtu wa kwanza ni mtu aliyelala na mtoto mdogo, alirape mtoto. Mtu wa pili ni mtu aliyelala na mzazi wake, either mzazi kwa kuzaa ama mzazi kwa miaka. Mtu ambaye ni mkubwa kwako ni kama mzazi wako, ile life ambayo nilipitia. Mtu wa nne ambayo usistahili kulala na yeye, usiende pale wewe ni kasichana ukapata pasta ukachukua ukalala na yeye. Mtu wa tano, usilale na mganga. Mtu wa nne, usilale na mganga. So unakuta vijana, unapojiingiza katika mambo ya sugar mummy, inamaanisha ana stop life yako. Unapolala na yeye, kitu ya kwanza inakuzeesha. Kitu ya pili inakufanya, I wish ningekuwa na picha yangu niwaonyeshe wakati nilikuwa na ule mama na saa hii. Yule Beni wa wakati ule anakaa ni baba ya huyu. Nimezeeka wakati huo mpaka ukiniangalia unashangaa na nimekonda, nimekaa mtu wa ajabu. So itakunyonya mafuta, itakupa laana, utakosa future, hautapata watoto. So wewe utakufa ukiwa mtu ambaye hauna mbele wala nyuma. God has created you with a purpose and you have a future, you have a life to live. Una mtu yeyote ambaye unaonekana kama kijana, ujitume. Watu wanasema hakuna kazi, ujitume. Nashukuru naona vijana hata kule town wanapiga picha, kapicha kamoja. Hata mimi wengine naendanga hapo napiga picha, si kwa sababu nataka, lakini kuwa support tu, kwa maana yeye amejituma. Vijana nataka niwaombe kwamba wewe grow katika Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu, maandiko yanasema mtafute Bwana Mungu na hayo yote unataka utazidishiwa.
There is good life out there if you prepare your life. Lazima uwe na watoto na wewe pia ujiulize, ukiwa mtoto wako huwezi kutamani awe anatembea na kufuata wamama, hataki kuchoka. Jitume, fanya kitu, tumia mikono yako, fanya kazi, uza hata kama ni socks, tafuta Mungu akusaidie, pata dada ambaye ako na energy, mtu ambaye ni ubavu wako, ako chini ya miaka yako kidogo. Work together, fanyeni bidii ili msonge mbele. Sugar daddy na sugar mummy, wengine ni wagonjwa, watakupatia magonjwa, utakufa. Wengine wanakutumia kama initiation, watauza figo yako. Wengine watakuchukua kama insurance. Wale unaona sugar mummy atakuchukulia insurance nzuri pale. Kutoka pale, wakati ambapo unakaa na yeye mwaka, unauawa, anachukua pesa, anachukua kijana mwingine, anatajirika kwa njia kama hiyo. Your life is important, you need to have a family, you need to grow. Vile baba yako angechukua sugar mummy, wewe haungezaliwa. Mama yako angechukua sugar daddy, wewe haungezaliwa. We need a generation from you. Unahitaji kuwa na watoto wako, uwe responsible, usomeshe, uwe na watu watakao kuzika. Biblia inasema mtu ambaye amejitunza vizuri na ako na watoto, maziko yake yanakuwa ya furaha. Kwa hivyo Mungu atubadilishie vijana wetu, na ninakuomba kama wewe ni kijana uko na sugar mummy, stop. Tafuta kitu ya kufanya, tafuta mrembo mzuri, mjenge maisha na mfanikiwe. Mimi nilikaa na chini ya uchawi juu ya sugar mummy, na kwanza yeye hakuwa na kitu. Mungu atubariki.
Mtu akitaka kupata akupate wapi?
Ukitaka kunipata kuna njia mbili. Njia ya kwanza unaweza kuja kwetu kanisani. Kanisa letu liko Dandora Phase 5, mahali panaitwa Sharp Corner. Ukifika Sharp Corner kuna police post hapo. Ukiuliza tu mtu yote unataka police post, kama unakaribia police post utapata kanisa kubwa imeandikwa Dandora Phase 5 PAG. Hapo ndio ninahubiri. Jambo la pili, unaweza nipigia simu, unaweza tuma message kwa WhatsApp kwa 07 11 93 20 38, 0711 93 20 38. Kipiga hapo umenipata.
Alright, asante sana mchungaji kwa muda wako na bila shaka hatuwezi ichukulia kama kawaida.
Asante.
Huo ni ushuhuda ambao ni wa kipekee sana.
Asante.
And to our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories to come.